Mambo vipi bro?
Ah, fiti fiti bana.
Aha.
Man, mimi niko area.
Eh. Aha.
Bana juu unasikia mimi. Ai, nasikia tu sina furaha hata kidogo.
Mhm. Kwa nini una furaha?
Imagine mimi msanii kama mimi.
Aha.
Wanasema ati mimi nakaa vibaya na mimi nilikuwa nimetoka Nairobi nikakaa huku karibu siku 3.
Aha. Aha. Aha.
Nilikuwa nimegojea baba.
Mhm.
Usikia hadi aje?
Mhm.
Wanasema walikataa mpaka niwe nikaone mwili.
Mhm.
Na mimi nilikuwa supporter wake mkubwa sana.
So wewe hujamuona ama ni aje kunaenda?
Sijamuona mimi hata nashindwa hata naenda kukaribia hivi naanza kufukuzwa.
Eh?
Na naenda hapo naanza kufukuzwa.
Kwa nini unafukuzwa? Wewe unafikia kwa nini unafukuzwa?
Sijui anaona kama yani wananidharau tu venye niko.
Aha.
Nikijaribu kuambia oh, ni mimi ni msanii, nakuwa pale Kanairo, napiga domba hapo hivyo, hawataki kujua.
Mhm. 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 Mhm.
No, lakini niko na huzuni sana, sisikii nikiwa na furaha.
Aha. Aha.
Juu ile madharau nimeonyeshwa hapa, hata ninasikia vibaya sana.
Eh. Kwa hiyo ni nini umeona hiyo yenye imetuma ukuwe na huzuni mingi hivyo mpaka ukakasirika?
Sasa kitu yenye imefanya nikasirike, juu sijapatiwa ile nafasi ya kuona baba, na nilikuwa
Eh. Si kila mtu alikuwa anaingia kuona,
mimi wangekubali niende nimuone, walikataa tu hivyo.
ama ni sura yako imetuma ndio ufukuzwe huko?
Si sura, kwani sura iko na shida gani?
Aha.
Na mimi ni msanii.
So ulikuwa umejipanga mpaka na wimbo kwenda kuperform huko ama kulikuwa namna gani?
Nilikuwa mpaka na hivyo, nilikuwa nimejipanga huko yenye nitaperform.
Eh?
Nilikuwa nimejipanga na hivyo yenye nitaenda kuperform.
So ulikuwa unataka kuperform leo ama kesho kwa mazishi yake rasmi kesho?
Nilikuwa nataka kuperform sasa leo, siku ya leo.
Aha.
Juu mazishi, najua wakati wa mazishi kupata ile nafasi haiwezi kuwa rahisi.
Aha. Mhm.
Lakini kwa wakati kama huu kupata nafasi ni rahisi sana.
Mhm. No, wewe si hata wewe unaona hawa watu ni wengi sana. Hawa watu wenye wako huku ni wengi sana.
Siku
Hata wewe ni ngumu sana upate hiyo nafasi kuingia ku.
ila tuseme nilikuwa nimejiandikisha mpaka majina nilikuwa nimepeana, lakini yule manager nilikuwa natafuta ndio anipea hiyo nafasi.
Aha. Mhm.
Huyo manager mwenye alikuwa anachukua majina, nimejaribu kumtafuta, nimemtafuta simpati.
Eh. Wewe unakumbuka baba nini kama mfuasi? Nasikia umetoka wapi?
Nimetoka Kanairo.
Aha. Wewe unakumbuka baba na nini?
Nimetoka Nairobi. Baba namkumbuka, kuna wakati Gen Z walikuwa na wana mado sana.
Mm. Aha.
Kama unaweza kumbuka, baba wakati alikuwa ametoka huko AU, alikuja hapa Kenya na mpaka akakomesha akasema,
Mhm. Mhm. Aha.
akamwambia President William Ruto, hiyo tabia ya Gen Z kuuliwa hivyo ikome.
Mhm. Eh. Eh.
Na hiyo wakati venye alisema hivyo, hiyo mambo ilishanga.
Aha. Aha.
Hiyo ndio naweza mkumbuka nayo.
So baka naona uko baka speaker uko nayo. Naona baka kwani ulikuwa umebeba baka speaker kutoka
Nilikuwa nimeenda na hii machine.
eh?
Nilikuwa nimeenda nayo just in case niambiwe ni perform.
Aha. Mhm.
Najua mitambo huko inaweza enda iharibike, unajua saa zingine mitambo inaenda stima inapotea.
So unakuona ulikuwa tayari kabisa.
Nilikuwa tayari kabisa mimi.
Aha. So unaimbaga nyimbo kama gani na ndio ukaamua kwenda kwa baba?
Bila ibada gospel tu ni za Kiswahili.
Gospel. Na kwa nini ukaamua utolee baba wimbo?
Niliamua nimtolee juu alikuwa mtu wa amani na pia alikuwa anatetea Wakenya wengi sana.
Aha. Mhm. Kwa mshaipatana naye mahali, ushaipatana na baba mahali?
Nishaipatana na yeye.
Wapi?
Ilikuwa huko nini huko Nyayo Stadium. Inaitwa aje? Uhuru Park.
Aha.
Na tukaperform hapo hivyo tukiwa na jeshi yake.
Oh, mkamua kwa hivyo
Nishaimpasia ati mara nishaimperformia.
ushaiperformia baba.
Nishaimperformia vizuri sana.
Aha.
Na saa hiyo wakati tukajengwa kitu mzuri nini.
Kwa nini mlijenga kwa pesa ngapi hiyo siku?
Ilikuwa kila mtu alitupea domo, lakini alitupea kila mtu 20,000.
20, so baba alikupea 20,000.
Alipea 20,000.
We.
Hao wengine wakapewa 10 10 10 10 10 10 10.
Aha. Oh, na ndio maana ukaamua kukuja huku no.
Mambo ikakataa pale.
So utarudi Nairobi lini juu ninaona huku ni kama ngumu, huku msanii inakaa ngumu.
Mimi hata hii maisha ya huku hata nimetumia pesa mingi.
Eh. Aha.
Aloje hapo hivyo lazima nitumie do kukula kukunywa.
Aha.
Sasa nitajua vile nitarudi, lakini kwa hiyo si rahisi kurudi.
Eh. Kwa nini?
Mfuko unajua mfuko nayo.
Wewe ulikuwa na aim gani ukikuja kuperformia baba huku? Wangekujenga, mlikuwa mmeongea na mtu ama na umejilete?
Mimi ndio nilikuwa nimejileta, lakini nilikuwa nimejiandikisha.
Oh, ulikuwa umejiandikisha? Aha. So ulikuwa rafiki wa baba.
Nilikuwa rafiki yake. Nimeshamperformia tena.
We, ni mara ya kwanza kuperformia baba ama mtume ni Ilikuwa mara yako ya kwanza kuperform?
Ilikuwa mara yangu ya kwanza wakati tulikuwa hapa nini hapa Uhuru Park.
Sawa basi bro manzee. Wacha tuone kama utapata nafasi. But wewe ng'eng'ana, mimi tu nitakwambia ung'eng'ane tu.
Wacha ning'ang'ane tuone mambo venye itakuwa. Yeah.
Kabisa.